This story, but we shall be playing it a little bit later. But now let's go straight to the coastal region of the country. And after seeing off King Charles III of England and Queen Camilla Friday afternoon, President William Ruto embarked on a busy schedule, visiting Lamu and Tana River counties Saturday. In Lamu, he commissioned a road and a technical training institute, while in Tana River, the president inspected the ongoing Bura irrigation and settlement scheme. Our coast-based reporter Tobias Chanji followed keenly on the president's tour and filed the following story.
It was a packed day for President William Ruto's tour at the coast, where he toured Lamu and Tana River counties. In Lamu, he commissioned the Lamu East Road at Kizingitini before heading for another engagement of commissioning Lamu East Technical Training Institute before crossing over to Tana River. While in Tana River, the head of state inspected the ongoing Bura irrigation and settlement scheme, where he said that the irrigated agriculture remains key to reduction of poverty and attainment of food security in the country.
Sasa leo tumefika hapa na hii mradi na nimekuja hapa makusudi. Nimekuwa nikiongea na waziri wangu, nimekuwa nikiongea na PS na hawa watu wa NIA na county government yenu na mbunge wenu, na tumekubaliana ya kwamba hii mradi lazima tuitumie katika kuzalisha chakula ya watu wa Tana River na chakula ya watu wa Kenya.
He added that the interventions are aimed at increasing water availability for livelihood and domestic activities, have potential to transform the lives of rural communities through farming.
Hapa tumekuwa na maji ya kutosha ekari 5,000 kupitia kwa hii intake sasa ambayo ni ya gravity. Tutaongeza kutoka 5,000 mpaka 12,500.
The president was accompanied by his deputy Rigathi Gachagua, Tana River County Governor Dhadho Godhana, among others.
Nasema asanti, mkichagua rais mkanichagua bila hata kuniona. Mimi nasema asanti. Nyinyi ni waangwana na ndio rais sasa amelete maendeleo, muanze kulima mchele. Tunalete mchele kutoka ng'ambo, tunatumia rasilimali za kigeni na tunapata hasara kubwa. Sasa nyinyi tunataka mjiunge na ile watu ya huko Kirinyaga ya Mwea, mlime mchele ya kutosha, mlishe hii watu ya Nairobi.
Mradi huu una manufaa makubwa sana kwetu. Sisi tuna uhaba wa chakula wa asilimia 64.7 kufikia mwaka jana. Hiyo food insecurity situation, mheshimiwa, imetutatiza mno.
Tobias Chanji, KTN News, Tana River County.
There is hope that the land dispute between settlers and the Kirima family could finally be resolved after the late tycoon's family said they were ready to talk over the matter. The Kirima family, led by Kirima's daughter, Bishop Gathoni Kirima, has appointed former Nairobi Governor Mike Sonko as their representative and legal counsel. They are ready to